Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika mahojiano ya tuzo ambazo zinakwenda kutolewa na TDFAA mwaka wa 2025 tarehe 26 mwezi wa 5. Tupo kwenye wiki ambayo tunakusanya maoni kutoka kwa wadau wasanii wa filamu, lakini pia kutoka kwa viongozi kadha wa kadha chama cha wasanii wa filamu Tanzania TDFAA, lakini zaidi tuko mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe una wasanii wengi ambao wanafanya filamu na wengi wameshatoa kazi zao, tumeziona, na sasa hivi wamepata kidogo mwamko mara baada ya chama cha uongozaji wasanii filamu mkoa wa Njombe wamekuja na chachu au motisha ya kusema kwamba wameandaa tuzo kwa ajili ya kuwapongeza au kutambua ufanyaji wa filamu katika mkoa wa Njombe. Tulianza na katibu wa TDFAA mkoa wa Njombe, tukaja na msanii mkongwe Madam Sehimba, lakini leo tuko naye kijana ambaye pia ni msanii wa filamu mkoa wa Njombe. Tuko naye, tutapiga naye mastori hapa kujua kwamba tuko na nani. Endelea kuungana pamoja nami, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka tamati. Shukrani tu kwa upande wa EFN Lodge. Hawa ni wataalamu ambao wanakufanya ulale makazi bora, lakini tu sio bora, ni makazi salama kabisa kwa ajili ya afya yako na mazingira. Lakini pia kwa wale watu ambao waoga wa baridi, EFN Lodge wamefunga hita AC za hita maalum ambazo ukifika pale bana unakuwa kama vile uko Dar es Salaam. Haina haja kuvutana na mablangeti na manini. Ni wewe tu kuchukua remote yako kuseti joto unalolihitaji ndani lio namna gani, na gharama zao ni bei nafuu kabisa. Wameanzia shilingi 20,000 tunakuendelea. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida unaweza ukapambana nao. Lakini pia kama wewe ni mfugaji na uko katika mkoa wa Njombe, hakikisha basi unawasiliana nao Sheiza Veterinary Center. Sheiza Veterinary Center wanapatikana Mgendela, njia panda Kihesa au Ngalanga pale, unawakuta pale, unapata huduma za ufugaji, tiba, ushauri pia wanakupatia pale. Endelea basi kuungana nasi, lakini usisahau tu kulike, kusubscribe na kuonyesha comment yako pale kwamba kipi ambacho kinapungua au kipi tuongeze. Niko naye Sky ambaye pia ni mwana sanaa, mwana filamu hapa mkoani Njombe. Bwana Sky, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Safi aise.
Mambo yanaenda.
Haya naenda.
Vipi maendeleo ya filamu, kazi zenu tunasema sasa?
Ni kupambana. Tunaendelea kuonesha nguvu katika kile tunachokifanya kuhakikisha malengo yanatimia.
Okay. Asante. Bwana Sky, wewe ni mmoja kati ya wahudhuriaji wa mkutano ambao uliitishwa na TDFAA mkoa wa Njombe na ulisikia mengi ambayo yalizungumzwa. Yaliyozungumziwa yote tuliyapata na tukawa kidogo tumeondoka na mambo mawili matatu. Binafsi naamini kila mmoja, wengine walifurahi, wengine walipata maswali. Binafsi wewe kipi ambacho uliondoka nacho pale?
Nadhani ile siku wewe mwenyewe nilikuona alikuwa ni mtu aliyehudhuria katika mazingira yale.
Yeah.
Na ile siku tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inahusiana na tuzo. Lakini nje na tuzo pia kuna maswali itakiwa tuulize ambayo yako nje na nini na zile tuzo. Na nadhani wakati nanyosha mkono muda ulikuwa umeisha.
Okay.
Ya, nilikuwa na maswali kadha ambayo nilikuwa natamani kuuliza ili kuweza kujua, lakini sikuweza kupata nafasi. Yes.
Okay. Asili Yetu TV kupitia kipindi hichi cha maalum kwa ajili yenu ya wasanii hususan tuzo za TDFAA, mimi nakupa nafasi uulize yale maswali na naamini kwamba itawafikia walengwa na majibu yako utayapata.
Mimi ni mgeni.
Okay.
Ndio, ni mgeni. Na ile siku tumefika pale tumejadili swala tuzo, ila kwa wale ambao walifika ni wageni, hatukupewa introduction ya kile chama. Tukaweza kukielewa. Ya dakika mwisho sisi tuliambiwa kuna tuzo zipo, na tukajadili kuhusu tuzo, tukawa tumemaliza. Tukaunga mkono kuuliza maswali kwa pale tunapoweza kuuliza kulingana na ule uelewa tuliokuwa nao kwa muda ule. Lakini pia kuna vitu vingi tulitamani kuvijua. Hususan tulitamani kujua chama, sheria za kujiunga. Unajua hakuna sehemu yoyote utakapojiunga hapana sheria.
Okay.
Bwana, utaratibu wa kujiunga labda sisi na chama chetu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Lakini ni kitu ambacho hatukuambiwa. Tuliambiwa tu kuna kutoa mchango. Ukishatoa mchango unapewa kitambulisho. Ila Chama chochote, kikundi chochote na imani kinahitaji katiba ili kuweza kueleza. Unajua ninavyozungumzia katiba nazungumzia vitu vingi, yani ni mwongozo wa kile ambacho ninyi mnakifanya.
Kwa hiyo swali lako la kwanza ni kwamba wewe bado haujapata elimu ya chama chenyewe ukijue kikoje na sheria zake na katiba yake.
Yes, yani ile chama jinsi kinavyofanya kazi, kinaishi vipi na wasanii, wasanii wana haki gani ndani ya kile chama, chama kina wajibu gani kwa wasanii. Hayo yote ni mambo ambayo hatuyajui.
Wewe binafsi hufahamu.
Mimi binafsi.
Okay. La pili.
Swali la pili nadhani niliulizwa kuhusiana na nini na zile tuzo, na nadhani walizungumzia kwamba kuna miaka fulani ndani ya miaka mitatu nyuma hiyo filamu wanaichukua kuipeleka katika tuzo. Lakini wakati huo wakidai kwamba filamu zitakazopita kwenye zile nomination kwenda kuwania kile kipengele cha tuzo ni zile ambazo zina soundtrack ambaye ameimba msanii, sound, yani kwamba msanii kaingia studio kaimba, na zenye soundtrack manake hazitakuwepo.
Official.
Sasa swali ni vipi kuhusu wale wasanii wa miaka mitatu iliyopita ambao walikuwa na movie ni nzuri, zinawezwa zinakizi vigezo vya filamu ndefu aidha fupi, lakini walitumia soundtrack kwa kipindi hicho.
Okay. Ile unaweza nikakusaidia kwa sababu nakumbuka hilo swali liliulizwa na walijibu pale pale kwamba kama filamu ilifanyika miaka 3 iliyopita na ikawekwa soundtrack ambayo ilikuwa ni tunasema ni downloaded, kwa hiyo inakuwa ni copyright, hazitahusika kwenye kipengele hicho.
Sidhani kama kila soundtrack ni downloaded. Nina uwezo wa kukaa kwenye piano, naweza kutafuta gitaa nikatengeneza soundtrack mwenyewe ambayo haina mtu. Vipi kuhusu hiyo soundtrack itakuwaje? Wao wataicategorize kama copied au wataiweka kwenye kipengele gani? Hapo ndipo sikupata majibu.
Okay, kwa uelewa wangu walisema ni wanachokizuia ni soundtrack ambayo zilikuwa ni downloaded tu. Hawakusema habari ya kwamba lazima mtu aimbe au asiimbe, ila soundtrack ambayo wamezungumzia ni downloaded, kwamba haiwezekani umedownload labda kuna wimbo fulani wa msanii ulikuwa unaupenda afu ukapata ka melody fulani kabla kaka download kaekea ukatumia kama soundtrack. Zile walisema zitakuwa hazihusiki, lakini kama umepiga mwenyewe na mkono basi viongozi wa TDFAA nafikiri wanatuona na watatupa majibu. Okay, nafikiri maswali yako yameisha, ni mawili.
Swali kubwa tu lilikuwa ni kipengele cha kuweza kujua chama. Huwezi kujiunga na kitu ambacho bado hujakijua vizuri.
Asante. Mtazamaji wa City 2 TV pamoja na viongozi kutoka TDFAA na wengine wadau pia. Niko naye Sky, amesema yeye ni mgeni. Tafsiri yake ni kwamba hapa alipo bado hajajiunga na chama cha TDFAA mkoa wa Njombe na anatamani kujiunga, lakini hofu yake au kiu yake ni yeye kwanza kupatiwa elimu itakayomshawishi ambaye itamweka uwazi zaidi kwamba yeye ni mwanachama, akiwa mwanachama atapata faida gani, chama kina nafasi gani kwa msanii, nafasi yake yeye kwenye chama anafaidikaje kama msanii na nini na mambo mengine mengi katika upande wa filamu ambazo anazifanya. Okay, tuje hilo nafikiri tutapata majibu kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo naomba mtazamaji au kiongozi wote wa TDFAA ambaye anaitazama interview hii anaweza akatujibu angalau atakuwa comment pale chini tukapata kidogo majibu na sisi tutamrejeshea Sky. Sky, tuje sasa kwenye upande wa tuzo. Binafsi wewe ulizielewa vizuri namna ya kushiriki, kwa tukiachana na upande wa soundtrack tu, maeneo mengine sasa, mfumo, mchakacho, namna ya kuja kupata wale washindi wa zile tuzo na mpaka hapa, vipi wewe upande wako kwenye kipengele hicho?
Kwenye kipengele cha kuchakata tuzo sikupata majibu, ila nahisi walichokijibu wao walidai kwamba kuna watu watatoka sehemu kwamba wale
Patakuwa na majaji maalum wanaangalia hii, wanaangalia hii, alafu wanajaji wenyewe wanasema hii iende, hii isiende.
yes, na hatujajua je, ni kweli walichokidai au walichokisema kitawezekana, kwa sababu kama kweli wasanii tutasema tukusanye filamu, basi tutakuwa na filamu nyingi. Je, ni kweli watafuatia kila filamu moja mpaka mwisho? Kwa sababu pale vipengele vipo ni vingi.
Okay.
Vipo vingi. Filamu inaweza ikawa labda sio nzuri, lakini mle ndani akawepo mtu ambaye ameonekana kwamba amecheza ile filamu vizuri. Yeye kwake binafsi Kafanya kitu kikubwa ndani ya ile filamu.
Kwa hiyo hofu yako wewe ni kwamba majaji wanaweza wasitazame filamu zote kwa sababu zitakuwa nyingi.
Ya, hiyo ni hofu ya kwanza. Zinaweza zikawa ni filamu nyingi, wasitazame filamu zote, kuhakikisha kwamba basi kila msanii anapata haki yake. Ya, na kitu kingine mfumo wa kupata majibu kwamba mchujo unaendelea vipi.
Okay.
Hilo swala nahisi pale
Kwamba umeingia kwenye 10 bora, umeingia kwenye 5 bora.
ile swala nahisi lilikataliwa.
Walisema hiyo ni siri yao, wanataka wafanye kama surprise. Mimi nilikuwepo pale.
Sasa ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri, kwa sababu mimi ninapofanya kazi kwa muda huu nikaishia kwenye mchujo level fulani, mimi nakuwa najua hata darasani. Ndio maana dakika ya mwisho ni lazima uletee matokeo hata kama ni kwa siri. Utapewa wewe kwenye bahasha, utaondoka utaka.
Utaambiwa umeshika nafasi ya 80 wewe.
Lazima uangalie kwamba hapa nilipo kumbe na safari ndefu kufika sehemu fulani. Sasa nadhani kama itawekwa siri haitatupa tena mwamko, haitatupa mwanga wa kujua ni kitu gani tukiandaa ikiwe bora zaidi, kuhakikisha kwamba nazidi pale nilipofika, kwa sababu haujui umeperform kwa kiasi gani.
Okay.
Yes.
Ushauri wako kwenye hicho kipengele sasa, kabla hatujaenda kwenye kipengele kingine, kwamba kwenye hicho kipengele cha majaji na aina ya mchakato ule wa kufanya siri nini na nini, kama ni wewe unashauri chama cha TDFAA kifanyeje kwa hawa majaji sasa?
Ambacho mimi naweza nikakishauri kwa haraka, kama inawezekana watumie tu mifumo yote, au majaji wanaowaamini wawepo wafanye kazi, pia mashabiki nao wawaache waweze kufanya kazi. Yes, kwamba niliwishi wepo mfumo wa kuvoti kama tulivyozoea kwa wasanii wengine.
Wa kupiga kura tu, kila mmoja apige kura, kwa sababu tu binafsi wewe unaamini kwamba mashabiki wako wanajua kazi yako kuliko hata wale majaji.
Kwamba unaingia unapiga kura, unaona kura zangu ziko hapa, nimefika hapa. Kwa sababu hao ndio watu wa kwanza ambao mimi nakutana nao.
Okay.
Ndio watu ambao wa kwanza nakutana nao, ndio watu ambao wa kwanza nahisi mpaka saizi wananikosoa mpaka kufikia hapa nilipo, bwana hapa haipo sawa, hapa rekebisha hiki, fanya hiki. Kwa nadhani wana nafasi kubwa pia, wanahitajika kupewa nafasi katika kufanya nini? Kuweza kupiga kura. Na sidhani kama mtu anaweza akakupigia kura. Wasanii hapa Njombe tunafahamika, na haimaanishi mtu fulani kuwa shabiki yangu mimi hawezi kuwa shabiki yako wewe au fulani, wala haimaanishi kwamba kitu kizuri hawezi kukiona. Haimaanishi hivyo.
Kwa hiyo mashabiki ni wale wale. Kwa hiyo shabiki kazi yake ni kuchagua tu kilicho bora zaidi.
Yes, that is. Hata kwenye nyimbo. Ndio maana unaweza play nyimbo hii hapa, baadaye uka next ukatafuta hii hapa. Maana yake sio kwamba huyu msanii sio bora, hapana. Ila wewe kuna kitu fulani umekitafuta kulingana na kile ambacho wewe unakihitaji kwa muda imekugusa vipi, kwa sababu tunazungumzia mchezo wa filamu ni hisia.
Okay.
Yes.
Asante. Hapo tumekuelewa mtazamaji wa Asili Yetu TV, mtazamaji wa kipindi hichi maalum cha mahojiano kutoka Asili Yetu TV. Tunazungumzia suala la tuzo za TDFA mkoa wa Njombe. Ametoa ushauri Sky kwamba upande wake yeye anapendekeza angalau mfumo wa kupiga kura kwa mashabiki kwa njia ya mtandao ungetumika ili kupata haki zaidi kwa upande wa kila tuzo, kwamba atakayepata tuzo ina maana na nafikiri mfumo wa kura ni mfumo ambaye of course unawekwa haki kila siku, unaweza kuangalia leo una kura ngapi, kesho una kura ngapi.
Yes. Kesho unakula ngapi?
Leo unaona sasa kwamba leo sijapata hata moja.
Hata tunapokuja kuambiwa jitihada ndugu yangu ulizozionyesha hazijafikia ile lengo tunalolihitaji, unakuwa unaona kwamba
Uliona.
kwamba hapa kuna hivi kuna hivi. Na hata kama pia wangetumia majaji, basi tulitamani tuwe tunajua kwamba filamu fulani zimepita, zimekidhi kigezo hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ndio maana zimeonekana ni bora kuliko hizi, ambapo hiyo tungeipata katika mchujo.
Okay.
Tunapokuwa tunajua zimebaki filamu 10, zimebaki filamu 5, dakika mwisho mpaka tunapokuja kupata filamu moja, inakuwa inaridhisha, kwa sababu zipo stage za maelekezo sahihi bwana, kwamba tumetumia vigezo hivi na hivi na hivi na hivi, ambavyo hata ninyi mkikaa mkiangalia inaweza make sense.
Okay, asante. Bwana Sky, we umesema we ni mgeni kwenye hichi chama na ndio maana ulikuwa unataka elimu yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali mimi siwezi kukuuliza, lakini hili hapa litakuhusu. Binafsi wewe uliambiwa kwamba ule ni mkutano wa mkoa wa Njombe, lakini mara baada ya kufika pale haukuona mtu wa Makete, hukuona mtu wa Ludewa, hukuona mtu wa Lupembe, wala wawakilishi hujaona kutoka Wanging'ombe, sijui wapi. We kama msanii ilikuletea picha gani na uliambiwa kwamba sasa kile ndo kikao cha mkoa kiko vile?
Naweza nikasema maelekezo nahisi aliyatolea mwishoni akidai kwamba gharama zingelikuwa ni kubwa kuweza kuwasafisha wale watu kuwatoa kule.
Kufika huku, lakini nadhani ingelikuwa ni sahihi hata wangetafuta wawakilishi, licha ya kwamba walikuwa na uwezo wa kutoka kule, kwamba wao wana uwezo wa kwenda kule na ni mpango mkakati ambao wako nao kwenda kule. Lakini kwa sababu tena ni mkoa, ni unit kama ilivyofanyika Makambako, basi itakiwa patikana hata mtu mmoja, wawili, watatu, mmoja, wawili, watatu, kila wilaya, kwamba nyie njoneni mtaenda kuzungumza, ili hata tunavyorudi basi tukute watu wana majibu mengi wa maswali nini.
Kila wilaya yani kama
Hiyo ingeliwaandaa kwa kipengele cha kukwepa gharama. Lakini haikuwa hivyo.
Kwa hiyo ile ilileta picha kwamba wale viongozi wa wilaya kwenye wilaya zile husika labda hawakupata elimu ya kutosha au hawakuwa na mawasiliano ya rafiki na viongozi wa mkoa.
Yaani kiufupi, mbali na hivyo, mimi nimezoea kuona mikutano mingi ikitokea, labda kuna mkutano unahusisha mkoa, basi wilaya husika kama ni ya mkoa, hata kama watu wengine hawajafika, basi ni lazima utawakuta wawakilishi, mwenyekiti, katibu, hao watu utawakuta tu hapo kwenye mkutano pale. Lakini sidhani kama ile siku niliona, labda kama utambulisho ulienda sikusikia vizuri.
Kwa upande wenu sanyi kama wasanii, hauoni kama ilikuwa inaleta chachu ya kuona kama vile kuna namna kama mnajigawa, yani huku Njombe mjini labda na Makambako mnazigawa na kuzitenga hizi wilaya zingine?
Kiufupi mpaka saizi nahisi sanaa yenyewe imegawanyika. Sanaa ilivyokakaa, hata tunavyoangalia mikutano, vikao ambavyo tunaitwa wasanii, tukifika pale tunaona jinsi tunavyofika, mazungumzo ambayo wasanii wanazungumza. Atakwambia huku mimi siwezi kwenda, mimi huku nitaenda, mimi hapa siwezi kufanya hivi. Lakini
Okay.
nadhani
Tukiangalia kwa uwepo wako tu tangu kwenye sanaa mpaka hivi sasa hivi kwenye hizi wilaya tano mkoani Njombe, wilaya gani ambayo ina mwamko sana ya sanaa ya filamu?
sijaishi kwenye hizo wilaya zaidi ya Njombe mjini, ila katika historia na ufuatiliaji nadhani Makambako.
Wameamka sana.
Makambako wameamka.
Na unaona Makambako wana ushirikiano na wilaya gani au wilaya gani ambayo inaonyesha ushirikiano mkubwa na Makambako?
Kwa haraka haraka naweza nikasema Njombe. Na nadhani ndio maana tukutana wote kwenye kikao pia.
Unaweza ukasema sasa sababu kwa upande wako unahisi nini? Kwamba kwa sababu hizi wilaya zingine ziko mbali au ni ule mwitikio tu na mwamko au kutokuwa na elimu ya kutosha kwenye ushirikiano wa sanaa?
Kwa hapo siwezi nikajibu moja kwa moja, lakini nahisi pia huenda ni mwamko wa wasanii. Unajua kuna sehemu ambazo unaweza kumuita msanii akateki asichukulie uzito wa kile ambacho wewe unamuitia kuja kusikiliza. Kwa hiyo pia naye inawezekana kwamba nadhani ndio ilivyo. Hata wewe saizi ukipewa mazingira fulani ya kuweza kuyaongoza, kuna mazingira kulingana na mwamko wa wale watu, basi lazima utapenda kuyatembelea.
Okay. Mkoa wa Njombe umekuwa mkoa ambao una changamoto ya wasanii kujiunga kwenye vyama vya sanaa kama TDFAA na vyama vingine, na we ni mmojawapo umekiri kabisa kwamba wewe bado haujawa mwanachama hai wa TDFAA mkoa wa Njombe. Unadhani kuna haja ya hivi vyama kurudi kuanza upya kutoa elimu kwa wasanii ili kupata wanachama, au tuende hivi hivi na hawa baadhi waliojiunga watakapoonyesha mafanikio basi na hawa ambao hawajajiunga watavutwa kulingana na mafanikio wanayoona kwa wenzio?
Nadhani kama chama kikiwa kimejipanga vizuri, kina uwezo wa kukuza sanaa ya msanii. Kwa mfano kama tulivyokwisha kuzungumzia tuzo kwamba zinaleta chachu, zinaleta hamasa, wakiweka mfumo sahihi wa unajua kwamba mimi nimeishi hapa, kesho inaweza kukupa moyo wa kuforce ufike mahali fulani. Nadhani kinaweza ikatufikisha mahali, lakini kitu ambacho wanapaswa wao kukifanya ni kutuweka wazi, kwa sababu sisi ni watu ambao tuna ndoto, tunajua tunakoelekea, na huenda wakati mwingine ni mipango ambayo huenda tulianza kuipanga, tulianza kuipambania sanaa wakati sometimes hata bado hawapo. Lakini wamekuja wametukuta tuko hapa tayari, tumefika hapa mpaka wanakuita msanii. Maana yake tayari wewe ni mtu ambaye ulishajipanga toka muda mrefu na kujia katika mazingira nini ya msanii. Hivyo wanapofika kwetu basi anatakiwa awe na maelekezo ambayo yako open.
Okay.
Maelezo yakishakuwa open hakuna kinachoshindikana. Nadhani kiufupi tu ipo haja ya kuja kurudia kutupa elimu na waiweke kama proposal, iandaliwe watu wangapi wanatamani kujiunga na chama, wawe wanakusanywa, wanaandikwa mahali inapofika stage, wana namba, wana majina husika. Basi inapotokea kikao tunaitana, hata kama mnaweza mkaanza mkomia mko kadhaa, Lakini ikaleta nguvu kuliko ile ya kuja hatuna elimu, najua nikiita mtu fulani kwa sababu ni wa kuigiza atakuja kusikiliza. No, hatuishi hiyo.
Kwenye interview ambayo tulifanya siku na wewe siku ya kikao, ulikiri mwenyewe kwamba tayari una crew yako ambaye unafanya nayo kazi na una mpango wa kuja kuitambulisha kama kampuni ya utengenezaji wa filamu. Tunataka kujua una idadi ya wasanii wangapi kwenye kikundi chako wewe sasa?
Idadi mpaka saizi mimi mwenyewe nikiwemo kwa sababu ni msanii pia, tupo 6.
Mpo sita. Kwenye hao sita wangapi ambao wamejiunga na TDFAA?
Mpaka saizi hakuna hata mmoja aliyejiunga na TDFAA kwa sababu bado haijawa open. Itakapokuwa iko sawa, nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Unafikiri hamjajiunga na TDFAA kwa sababu bado hamjatambulisha zaidi au kwa sababu bado hamjapata elimu ya kutosha kutoka TDFAA? Kwa sababu TDFAA haijalishi uko kwenye kampuni, una lebo, sijui una nini, wao wanachoangalia ni msanii. Kipi ambacho unafikiri nyie kinawakwamisha kujiunga na TDFAA? Kwamba hamjapewa elimu au kwa sababu bado hamjajitambulisha rasmi? Kwa sababu tayari sisi tunawafahamu nyie ni wasanii.
Kuto kujitambulisha rasmi hakuwezi kuzuia, na ndio maana mpaka saizi bado kazi zinaendelea.
Okay.
Ambacho labda ingelikuwa inahitaji kuhusisha management ndio ningesema inanizuia. Hapana, lakini kwa saizi management yenyewe nitakayoiandaa kuja kufanya hiyo kazi na mpaka siku nitakapokuja kuitambulisha, maana itakuwa inafanya majukumu ambayo tumekubaliana, bwana, ratiba zilizopo hapa mlizozikuta ni hii na hii na hii na hii na hii. Kitu ambacho nahisi tunahitaji ukipata ni elimu tu.
Elimu.
Bwana, kwamba wewe, mimi nilipo saizi nafungua kampuni na ni mchakato ambao umeanza unaendelea. Ila siwezi kumchukua msanii akaja kufanya kazi au kujiunga na ile kampuni wakati ajui misingi miongozo ya ile kampuni. Lazima atakapofika pale kuna vitu atahoji. Vipi siku nikikosa haki yangu nitaipata wapi? Vipi siku nikikosa kitu fulani nitamuona nani? Vipi imeonekana labda siku kuna kazi yangu au wazo nimetoa au ndani ya kampuni imetokea changamoto. Either wewe mwenyewe unayesimamia changamoto ndio uliyeniletea changamoto. Ni nani na nani wafuate ile changamoto yangu iweze kuisha. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vyote kwa wasanii viweke open. Baadaye msanii anapokuwa anafika pale kusaini mkataba anakuwa anajua kwamba oh, mambo yako hivi.
Asante. Okay. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, hili nafikiri litaenda moja kwa moja kwa viongozi wa TDFAA. Official Sky binafsi yeye amesema kwamba yeye na kundi lake mpaka sasa hivi hawajajiunga na TDFAA mkoa wa Njombe kwa sababu elimu ambayo mmeitoa wao bado haijawashawishi, hawajapata elimu ya kutosha, hawajapata maelekezo ambayo yameshiba kuhakikisha kwamba wanajiunga. Kwa hiyo ni muda wenu sasa kuhakikisha kwamba mnajipanga jopo la viongozi wote TDFAA mkoa wa Njombe na kutoa elimu kwa wasanii hususan, kama nafikiri bado muda upo, mnaweza mkatengeneza hata grupu na nimeona of course grupu la TDFAA limefunguliwa, mnaweza mkaadi wasanii wote kule mkatoa elimu hata kwa njia ya mtandao, mkaulizana maswali kule, mkajibizana, watu wakapata elimu, na siku ya siku kabla ya kuanza mchakato wa kukusanya hizi kazi kwa ajili ya kutafutia tuzo, nafikiri elimu ikawa imejitosheleza na mkapata wafuasi wengi zaidi na mambo yakaenda kama mlivyokuwa mmetegemea kwenye uongozi wenu. Tuje upande wako mwanangu. Sky. Tumeona hapa mjini katika wasanii wa filamu, tuzungumzie upande wa kwenye filamu hapa, kumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hususan upande wako. Sijaelewa mwanangu kwamba wasanii wa filamu huenda labda mna hela sana. Kuna kitu ambacho kinaenda, kuna bajaji kama 6 7 hivi zote zina picha yako kule nyuma, picha kubwa. Mwanangu, zile bajaji zote za kwako au tunataka tuanzie hapa? Una hela sana. Au ni tuje tuombe kazi wengine kuna
Hapana, nadhani ile ni love ya mashabiki. Wale ni watu ambao wanaona kile ninachokifanya. Na nadhani kuna mmoja wao alinipigia simu before ashai kuniahidi kipindi kile naanza kutoa cover ya The Smile. Aliona ile cover akaniambia natamani kuiweka kwenye bajaji, picha kali. Cover imetengenezwa ni kali, nikamwambia Mungu akipenda support kama hivyo. Siku ya siku napigiwa simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, nakuomba uje sehemu fulani. Nikachukua pikipiki mpaka pale. Nafika nakuta bajaji na picha. Kwa ni blessings, wanangu wa Njombe wananipokea, wanasupport kile ninachokifanya, napenda na nashukuru zaidi.
Umekuwa msanii wa kwanza kuwekwa picha yako kwenye bajaji zaidi ya moja, yani kuna 5 6. Umejisikiaje? Kwa sababu hatujawahi kuizoea, hatujaona. Sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye amewekwa Picha yake kubwa vile nyuma ya bajaji. Sijaona mimi binafsi.
Hapana, mimi mwenyewe sijaona. Ni furaha, that is why nimekwambia nimependa jinsi wanavyonipokea, wanaonesha kwamba kile ninachokifanya wanakipokea na kina uzito.
Unadhani ni kazi ipi ambayo iliwapa mwamko mashabiki mpaka kuamua kukupa upendo wa namna hiyo?
Asilimia kubwa mimi naishi na watu mtaani. Kuna baadhi ya watu ambao naishi nao ambao sometimes unajua sisi wasanii tunapoandika kazi kuna watu lazima we nao waweze kusikiliza. Sasa kinachokuja kufanyika ni kwamba leo mtakaa mko watu 4, 5, 6, mtazungumza kitu fulani, utasikiliza mawazo yao, lakini wale watakapotoka kulingana na jinsi walivyoipokea kazi, wanapofika nje zile habari unaenda unazikuta nje. Na wale mpaka saa hizi cover zote pale zina jina la account ya YouTube. Kwa hiyo nahisi wale ni watu ambao wanatembelea account zangu. Yes.
Tunataka kujua sasa Smile uliachia muda gani, au kuna kazi nyingine imefuata Smile, au Smile ndo mpaka sasa hivi ambayo ina trend?
The Smile ndo iko mjini na ndo imefanya mambo yawe ni makubwa mpaka saizi yawe hivi. Yeah, na sijaachia kazi nyingine. Ile imetoka tarehe 1 mwezi wa 12.
Okay.
Nilikuwa na ratiba pale ya kuachia kazi, lakini watu niliokuwa nafanya nao kazi walikuja wakasumbua, na ndio maana nikaja na wazo la kuanzisha nini kampuni, tutoke kwenye kikundi ya kwamba tuje ya kwamba tunakuwa na mkataba, tunakuwa na sauti moja, tunakuwa na lugha moja, tunakuwa na uwezo, sio kila moja kwamba anazungumza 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 saizi hastaki, siwezi kufanya.
Okay. Mje kwenye kampuni ambayo mtakuwa na mkataba maalum.
Lakini pia hiyo haijakata moyo. Tarehe 4 kuna msanii anatokea Iringa, anatoka Iringa na kuja kucheza filamu Njombe, ambaye nahitaji kwenda naye kufanya kazi ya Jiras, ambapo natarajia kuanza tarehe 7 6 tuwe tumeshaingia location kuifanya.
Okay. Tunataka kupenda kujua sasa kule YouTube unatumia jina gani kwenye akaunti yako, ili kwa yule mdau ambaye kwa mara ya kwanza bado hajaiona Smile au na kazi zako zingine zote anatamani kufika pale na kuangalia kipi ambacho Sky anakifanya.
YouTube unatumia jina la Sky Bin Laden. Bin Laden.
Bin Laden.
Yes.
Huyu ndugu yake na Osama Bin Laden.
Mimi ndo mdogo wake. Kwa ndevu aliniambia nitakuja kuzikutana nazo baadaye.
Ila wewe huna ndevu.
Ameniambia nitakapokuwa nafikia ule ukongi, tukaifanyie sana ukatili.
Okay, bwana niko naye hapa Sky Bin Laden. Amesema ni mdogo wake wa Osama, lakini ni mambo ya utani katika filamu na of course vitu vinaenda kila mmoja ndo, lakini tembelea pale mjini YouTube, andika tu Sky Bin Laden utapata kazi zake nyingi, lakini inayofanya kazi vizuri ambayo inatembea vizuri saizi kwenye midomo na macho ya watu zaidi ni wanasema The Smile. Ukifika pale na hakika kama lazima utasmile, tuna mambo yatakaa fresh. Bwana, tunataka kujua la mwisho, kipi ambacho unawaahidi mashabiki zako sasa?
Mashabiki nawaahidi kwamba nina kazi nyingi, zina nguvu, yani kazi nilizonazo zina uwezo wa kufanya chochote kile mashabiki watakachokitaka tukifanye. Kwa wawe wapole, wawe wavumilivu, najua kila kitu ni mchakato.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee kuamini katika
Na hii kampuni ambayo mnakuja kufungua tayari iko chini ya wadau umepata ambaye umewekeza pale, au inakuwa chini ya nani, ili tuweke wazi, ili kama kuna mdau ambaye yuko ambaye anaweza kaja pia, au sijajua inakuwaje upande wako.
Ni kweli kampuni mpaka saizi nipo mimi mwenyewe na mtu ambaye tayari nimeshamapproach kuwa meneja na wengine bado, management ya watu wengine bado, ila nadhani ni baada ya kukamilisha usajili. Nitakapokuwa nimekamilisha na afisa tamaduni, tutaanza mchakato huo, na kama kuna mtu ambaye anaweza kudhamini kuwekeza, anakaribishwa kuwekeza.
Okay, asante sana. Lakini pia unaweza ukatoa mawasiliano yote.
Ya simu 0695 409 406.
Okay, tunaomba urudie namba ya simu.
0695 409 406.
Asante. Bwana, tulikuwa naye Sky Bin Laden siku leo kwenye mahojiano maalum. Tulikuwa tunaangazia tuzo za filamu ambazo zinakwenda kutolewa mwezi wa 5 tarehe 26 kutoka chama cha wasanii wa filamu mkoa wa Njombe TDFAA, ambapo tumezungumza mengi, lakini upande wake Sky Bin Laden amesema bado yeye na kundi lake hawajapata mwongozo wa elimu namna ya kujiunga, manufaa na nini kwa ujumla, bado hawajaona ile chachu ya katiba ya TDFAA inasemaje, mchango wake na faida kwa ujumla. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuangalia. Bwana, kama wewe ni kiongozi wa TDFAA, ni muda wa kuwatafuta hawa hata kwa kuwa adi kwenye group na kuwapa elimu ya kutosha. Sio lazima utembee nao na nini, mnaweza mkaanza kutoa tu pale elimu ya kila siku ili kujua kipi ambacho kinaendelea. Lakini shukrani kwa wewe ambaye ulichukua muda wako kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia niache tu Kuweka mkono wangu wa pongezi kwa EFN Lodge ambao wanapatikana pale Mji Mwema, karibu kabisa na stendi kuu ya mabasi hapa Njombe, Tanzania. Wao wamekuletea hita AC za hita. Ukiwasha tu pale unapata joto chumbani. Lakini pia Shiva Veterinary Center wao wanakupa huduma ya mifugo, utapata pale kila kitu inakuwa ni sawa. Lakini pia usite tu kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, pia tunapatikana kama Asili Yetu TV. Mengi tunaenda kwenda kuyajadili, lakini ingia kwenye group letu pale WhatsApp Asili Yetu TV, tunakupa vitu vizuri kabisa, tunajulishana, piga story nini, tuna enjoy mambo kwenda mbele. Nilikuwa naye Ivan nyuma ya kamera, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Asante mpaka mara nyingine tena, shukrani.